Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wililiam Lukuvi leo Machi 2 ameendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza ambapo amekutana na watendaji wa ardhi wilaya ya Magu. Kubwa ni amewataka wawasaidie wananchi kuwapimia ardhi zao na kuwamilikisha ili iwe dhamana kwao kupata mikopo ya kifedha.
Jukumu kubwa la Magu na wilaya zote Tanzania ni kuhakikisha mnasimamia ardhi kwa mujibu wa sheria, lakini ardhi hiyo iliyo ya vijijini inapangiwa matumizi bora ya ardhi ili angalau wananchi wote waweze kunufaika na hiyo ardhi. Kila kijiji kijue ndani ya kijiji chetu ardhi iliyopangwa kwa ajili ya makazi ni ipi ndani ya kijiji. Lazima wananchi wanaoishi kijijini wajue hapa kijijini makazi yako wapi, hapa kijijini shughuli zetu sisi za kufuga tunahangaika nalo eneo gani. Kwa zoezi hili, Mheshimiwa Mbunge, la kupanga na kupima ardhi yenu ya Magu liwe la kudumu. Msifikiri wananchi wanaoishi hapa watawakumbusha kumbusha nyinyi namna ya kupanga. Ni jukumu la serikali. Nyinyi mwakumbushe wananchi, mwapange wananchi katika ardhi iliyo salama kwao. Manake ikipangwa na kumilikisha, mumewapa usalama wa kudumu wa miliki zao wananchi wa Magu. Leo mbunge, una nyumba yako pale Kisesa, huna hati. Ukienda benki unaonekana rofa, hukopesheki. Nikikupa tu hati pale pale CRDB anakugeukia, mzee, shikamoo, njoo nikupe mkopo. Mkopo unatoka kwa karatasi, sio kwa gorofa. Sasa mjue kupanga na kupima na kumilikisha watu wa Magu, maana yake mnawezesha kiuchumi vile vile. Mnatengeneza hao mamilionea ambao Mheshimiwa Rais anasema tuwatengeneze. Mtawatengenezaje bila kuwa na msingi wa dhamana? Wananchi wanazo dhamana zao, wana ardhi. Wasaidieni kuwapimia ardhi zao, muwamilikishe ili mwatengeneze kuwa matajiri kutokana na dhamana zao. Hii ni kazi ya halmashauri za wilaya. Lakini mnawacha tu watu wana eka 10 wanachunga chunga huko nani. Achunge ndio, lakini ule msingi wa ardhi ule mpe hati. Hata ukisema sasa mzee acha kuchunga fuga, atakuelewa. Anaenda benki kidogo, anachukua shilingi milioni 20, anajenga zizi kidogo, anaanza zero grade. Anamtaji, anakopesheka. Sasa watengenezeni watu wa Magu wakopesheke, kwa sababu mimi najua wana Magu wote wana ardhi. Wakikopesheka, mzunguko wa pesa ndani ya Magu utaongezeka. Kumbe atakopa Mwanza pale benki, si hela atazileta hapa. Atajenga, atafyatua tofali, atauza pombe, atafanya nini, atanunua mtumba, lakini mzunguko wa pesa unaongezeka. Mzunguko wa pesa utaongezaje bila kuingiza pesa? Na pesa utazitoa wapi bila benki? Benki huwezi kuvunja, hati inavunja benki. Benki hela yake haitoki kwa kuvunja, utapambana na polisi. Nenda na hati kavunje benki, hela inatoka dakika moja. Kwa hiyo wasaidieni wananchi kuvunja benki kistaarabu kwa kuwapa hati ili watoe hela zilizopo kule zije mtaani. Na hili jambo mnaliweza tu. Ningefurahi sana mfanye mashindano, kamishna msaidizi, kila mwaka nione halmashauri gani imeongeza orodha ya walipa kodi ndani ya mkoa, lakini ni halmashauri gani imefanya vizuri katika zoezi la kuwawezesha wananchi kiuchumi, empowerment.